Na sasa tujiunge na BMJ Muriithi akizungumza na gavana wa kaunti ya Nyandarua nchini Kenya, Francis Kimemia, akiwa hapa katika studio zetu kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu nchi ya Kenya.
Maoni yako kuhusu kauli iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu katika mojawapo ya njia za kujaribu kukabiliana na ufisadi, kasema kwamba kuwe sasa na mchakato wa kujua ni nini mtu alichonacho, utajiri wake na vipi ambavyo anaishi maisha kama wewe ni mtumishi wa serikali, ile wanaita lifestyle audit.
Yes. Lifestyle.
Maoni yako?
Yes. Naunga mkono kabisa.
Naam, lakini mchakato huo utatekelezwaje?
Kwa sababu hakuna shida hata kidogo.
Maanake hilo ni swali watu wanauliza sana.
Najua sasa hivi, kwa hivi sasa rais ametengeneza ile inaitwa executive order. Kuna policy ambazo zitatengenezwa. Najua hivi karibuni labda hata sheria itatengenezwa. So kitu cha maana ni kuuliza kama una bilioni 10 umezipata namna gani ukiwa na si swali ngumu kwa sababu unaweza kuwa unafanya biashara, unaweza kuwa unauza ng'ombe, unaweza kuwa unauza ngano. Kwa sababu nchi yetu ni capitalist.
Ndio.
Hakuna mahali umeambiwa ati ukipata mshahara wako usiende ununue shamba ama ununue gari la kufanya hivi na hivi. So we are capitalist nation. Tuko nchi ambayo imekuwa ya kikapitalisti, sio communist ama socialist.
Naam.
So unaweza kuta watu ambao ni matajiri na bado wako serikalini kwa sababu labda wali invest either katika stock exchange wakapata mali ama walienda wakafanya biashara ambazo zimeleta pesa. So issue sio witch hunting. Nafikiri kumekuwa na hiyo shida kwamba labda hii ni witch hunting. Issue ni kuangalia tu inawezekana kuwa mali ya umma ni ndio imekufanya uwe vile huko.
Kuondolewa kwa watu kutoka maeneo ambayo wanasema wameishi kwa miaka mingi. Tuanze na msitu wa Mau, unajua yale yanayoendelea kule, na vile vile juzi kumekuwa na kisa cha watu kuondolewa kutoka makwao katika mtaa wa mabanda wa Kibera. Tuzungumzie hili kwa kifupi. Wewe kama mtu ambaye umekuwa serikalini muda mrefu, ni upi msimamo wako?
Nafikiri kitu cha maana sana ni kuangalia chanzo cha maana tumekuwa na Mau phase 1. Nakumbuka wakati kulikuwa pia na shida ya Mau na mipaka ikawekwa na boundaries zikawekwa mzuri ambazo zitahifadhi msitu wa Mau. So ni kitu mzuri kuangalia watu wamevuka huko ama hajavuka huko, kwa sababu lazima pia ubalance environmental, mambo ya environment na pia mambo ya encroachment. Kama kuna watu wameingia bila kufuata sheria kuharibu mahali pa maji. Lakini hata kama ilifanyika, nani alikubalia ifanyike? Maana ile kitu kibaya ni wewe uwe serikali ukubali watu wafanye wavunje sheria, sasa ndio unakuja then kulete hiyo mambo tena ya kufuruga watu. Kama itafanywa basi ifanywe with a human face.